Lakini mradi huu umepata baraka ya pekee. Mimi nataka niwaeleze ukweli. Mimi nimekaa kwenye construction industry kama waziri wa ujenzi kwa karibu miaka 20. Tumefanya miradi mingi, makilomita maelfu na maelfu, lakini sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya miaka 23 mradi unasainiwa una viongozi wa dini wengi kiasi hiki. Haijawahi kutokea. Sifahamu kama ninyi mmeshawahi kushuhudia mradi wa namna hiyo. Kwa hiyo mradi huu una baraka ya pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mzee wa upako leo yuko hapa. Mzee Gwajima yuko hapa, anajima kabisa mapepo yote. Mashehe wako hapa. Mpaka Kardinali Pengo amejikongoja yuko hapa. Ruwaichi yuko hapa. Nabii Mwingira yuko hapa. Dewji yuko. Kwa hiyo huu ni mradi wa pekee ndugu yangu, na tumshangilie sana Mungu kwa kutupa nguvu hizi za kuweza kuhudhuria hivi. Haijawahi kutokea. Na nina uhakika Mungu atatusikiliza. Haiwezekani hawa wote waje kuubariki huu mradi halafu hati ushindwe. Halafu wanaoutekeleza ni kule Yesu alikimbilia kuokoa maisha yake. Kwa hiyo mradi huu utafanikiwa na mimi nina imani sana. Kwa hiyo niwatakie mafanikio mema Arab Contractors na wataalamu wetu katika kutekeleza mradi huu ambao ni muhimu sana. Lakini pia napenda nitoe wito kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ya mto Rufiji, mahali mto unapita na sehemu ambako bwawa litajengwa, kuunga mkono mradi huu, hususan kwa kutunza vyanzo vya maji. Msikate au kuchoma miti kiholela ama kufanya shughuli za kilimo na ufugaji karibu na vyanzo vya maji. Na hapa nawazungumzia wananchi wa mikoa ya Pwani, Morogoro, Dodoma, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Lindi na Singida. Hivyo wakuu wa mikoa hiyo, hakikisheni mnalisimamia swala hili, na kwa bahati nzuri wakuu wa mikoa na marasi wote mko hapa. Ndugu zangu, siwezi kuhitimisha hotuba yangu bila kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa timu ya wataalamu waliosimama kidete katika mipango yote ya maandalizi ya mradi huu. Timu hii imefanya kazi kubwa sana. Timu hii niliiunda mwenyewe kwa kushirikiana na wizara, kwa sababu nilijua tukiwaachia tu wizara wasingeweza kufika. Na wamefanya kazi usiku na mchana. Saa nyingine nilikuwa napigiwa na waziri saa 8 za usiku wakiwa kwenye mazungumzo. Siku moja wamekesha wakiwa kwenye mazungumzo na wenzao wa Egypt. Na katika timu ya mazungumzo ya mtu ambaye ni specialist katika mambo ya negotiation alikuwa ni Dr. Leonard Chamuriho, katibu mkuu wa uchukuzi, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wao. Na huyu huyu Dr. Chamuriho ndiye aliongoza negotiation ya standard gauge. Na ni huyu huyu aliongoza kwenye mazungumzo ya kununua ndege. Kwa hiyo tukaona na huko akaongoze hivyo hivyo. Akawa anazungumza, sasa nikiongoza katibu mkuu wa Wizara ya Nishati satanilaumu. Nikamwambia siku moja nitakuhamishia na huko ukawe na kwenyewe katibu mkuu. Basi akaisha, akanyamaza, akaendelea kufanya. Kwa sababu lengo tunachotaka ni mafanikio kwa ajili ya nchi yetu, Sio kwamba nani yuko wizara gani, nani yuko wapi. Tunataka kwenda mbele kwa sababu tumechelewa sana. Lakini wengine ni wajumbe, naomba niwataje tu kwa faida ya siku ya leo. Ni Mhandisi Patrick Mfugale yuko TANROADS, Dr. Tito Mwinuka yuko TANESCO, Bwana Elias Kisamo yuko National Construction Council, Ndugu Saidi Karunde yuko Nishati, Bwana Hassan Rugwa yuko Ofisi ya Rais mjumbe, Biglole Kombe yuko NEMC, Beatrice Steven yuko TRA, Edison Mweyunge ni ofisi ya AG, Ndugu Josepha Tamam yuko Hazina, Bwana Jackson William yuko Nishati, Bwana Harold Kataida yuko TANROADS, Ndugu Leonard Masanja yuko Nishati, Ndugu James Luchagula yuko TANESCO, Lutengano Mwandambo yuko TANROADS, Stanislaus Kiz yuko TANESCO. Tena ninaambiwa muda wako wa kustaafu ni leo, nimekuongezea mpaka huu mradi utakapokamilika. Ndugu John Mageni yuko TANESCO. Ndugu Justus Mtolera yuko TANESCO. Ndugu Muhina Kiondo yuko Nishati. Na ndugu Pakaya Mtamakaya yuko TANESCO. Kwa hiyo kama yupo mwingine katika wajumbe hawa ambao muda wake ulikuwa unaisha, naye namuongezea hivyo hivyo. Hongereni sana wataalamu wetu kwa kazi kubwa ya kizalendo mlioifanya. Wamefanya kazi kubwa sana sana. Ninavyowaeleza ndugu zangu, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia na timu ya mazungumzo ya kutoka Arab Contractors, kama wapo hapa na wenyewe wasimame tu tuwaone, nao walifanya kazi kubwa sana. Thank you very much for the good job. Mradi wa trilioni 6.55 ni mradi mkubwa, kwa sababu kazi itakayofanyika pale, drawing walizokuwa wanazifanya, negotiations, kwa sababu kabla ya kuanza mto utazibwa na kuchepushwa. Ile msemo ya kuchepuka, huu ni mchepuko mkubwa wa maji, lazima uchepushwe, alafu ndipo yaanze kuchimbwa yale. Ni mradi mkubwa. Ndugu zangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena kuwapongeza Watanzania wote kwa kuanza kutekeleza mradi huu sana, kwa sababu mradi huu unatekelezwa na Watanzania. Ndiyo maana nimekuwa siku zote nikisisitiza, ndugu zangu, tulipe kodi. Mradi huu ungekuwa umeanzwa kwa miaka 40 iliyopita, leo tusingekuwa kwenye matatizo ya umeme, hata kama ungeanzwa kwa polepole. Kuamua huwa ni kitu kigumu, lakini nawashukuru Watanzania tumeamua. Nawashukuru wabunge wameamua. Ninawashukuru wote. Lakini nawashukuru sana viongozi kwa kuendelea kuliweka taifa hili kwenye maombezi, ili kule tunakotakiwa kufika tufike. Ninafahamu mradi kama huu inawezekana sisi wengine katika umri wetu tusiufaidi sana, Lakini ni lazima tutengeneze kwa ajili ya vizazi vinavyokuja, waweze kufaidi na kuamini kwamba sisi tuliwawakilisha vizuri katika kipindi chetu. Niwaombe Watanzania, hasa wale wanaopenda kusema sema sana, wasitumiwe na mabeberu. Huu mradi ni kwa faida ya Watanzania wote. Huu mradi hauna chama. Huu mradi hauna dini. Huu mradi hauna makabila. Huu mradi ni wa Watanzania. Huu mradi ni kwa maendeleo ya Watanzania. Ni lazima tuisukume Tanzania mbele. Tumechezewa mno. Tanzania ina kila kitu. Tanzania ni tajiri sana. Utajiri wetu tumeukalia. Tanzania ina kila kitu. Na saa nyingine mataifa mengine yanatushangaa kwa nini tuko hivi. Kila kitu tumekuwa na mawazo ya kufikiria tuletewe msaada. Hayupo atakayetuletea msaada. Wote wanakuja kufanya biashara. Dunia ya leo ni ya biashara, sio msaada. There is no free thing. Na ukweli huu lazima tuukubali wa Tanzania kama kweli tunataka kwenda mbele. Kampuni hii ya Arab Contractors chini ya usimamizi wa Rais Al-Sisi, na alikuwa ananieleza, wamejenga barabara underground ya mto wa Suez Canal yenye upana karibu barabara 4, zenye line karibu 6 6, zimepita zikatoka kule zikavuka. Aliniambia pia kwamba Suez Canal siku za nyuma meli zilikuwa hazipishani, wakatafuta watu wakuja kuwafanizia feasibility study na kupanua, wakawaambia mradi ule kukamilika ni mpaka baada ya miaka 6. Wakajipanga wao wamekamilisha kwa mwaka mmoja. Ni kwa sababu Wamisri wameamua kufanya kazi kwa ajili ya nchi yao. Wamisri wanaipenda nchi yao, hawataki mambo ya kona kona. Wanapotaka kutengeneza mambo kwa ajili ya nchi yao, wanafanya kwa ajili ya nchi yao. Wamisri walipoamua kujenga zile pyramids, walijenga. Leo mainjinia, hata ungefanya integration zako, hata ungejua differential equations za namna gani, hata ungejua hesabu za probability na statistics za aina gani, yale mawe mazito kuyapandisha mita za juu kule huwezi ukafanya. Lakini hawa waliweza. Hakuna piramidi yoyote ambayo imeshajengwa replica duniani kote kama pyramids za Egypt. Wamekuwa tu wakitoka kule kuja kuziangalia na kuacha hela kama utalii, lakini kuzijenga wameshindwa. Ni kwa sababu ya brain zao. Upstairs they are fine, lakini na commitment. Ndio maana ninawaomba Watanzania tuweke legacy kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tujifunze kwa wenzetu waliotutangulia. Sisi tuna megawatts 1560, wenzetu wana megawatts zaidi ya 38,000. Ni lazima tujifunze kwao.
Na maji wanayoyatumia yanatoka Kagera. Kagera kule hakuna umeme. Kagera hawana umeme. Kwa hiyo ni lazima Watanzania, kila mmoja wetu awe committed kwa kwenda maendeleo ya mbele. Kwa njia hiyo tutaweza kuibadilisha taifa hili. Kila mmoja katika eneo lake akafanye yanayotakiwa kufanywa. Tushirikiane, tuijenge Tanzania yetu moja. Maisha yetu ni very short, lakini ni lazima tufanye kitu fulani. Ndugu zangu, sitaki kutumia muda wenu mwingi. Nimefurahi sana kwa mradi huu, lakini viongozi wa dini nawashukuru sana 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 sana. Asanteni sana, asanteni sana. Viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, huu ni mradi wenu. Ninyi ndio wasimamizi wa amani. Kaeni tu. Nina uhakika mkandarasi hataenda kule na kuanza kuibiwa vifaa kama ambavyo sasa nimeanza kusikia kwenye mradi wa SGR. Ni matumaini yangu mtajipanga vizuri. Kwa Watanzania wenzangu, hii ni nafasi nyingine ya ajira. Mradi huu utaajiri zaidi ya watu maelfu. Mamalishe, babarishe, muuza misumari, muuza simenti, muuza kokoto, supplier wa vyakula. Huu mradi umekuja kwa wakati wake. Vijana wa maeneo hapo mradi utakaojengwa, mradi wa Pwani, mkuu wa mkoa yuko hapa na maeneo mengine Morogoro na kadhalika. Nafasi hii ya ajira imepatikana katika miezi 42. Tusilalamike ajira, tutumie nafasi hii. Kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa, hii ni nafasi kwenu. Kama wewe ni supplier wa mafuta, kasupply. Kama wewe ni supplier wa samaki wakaliwe pale, peleka. Kama wewe ni supplier wa unga, peleka. Kama wewe ni subcontractor, kwa sababu lazima patahitajika ma subcontractor pale. Kama wewe ni supplier wa kokoto, hii ndiyo nafasi. Niwaombe Watanzania tushikamane kwa pamoja katika mradi huu. Ninajua kadri Mungu atakavyotusimamia tutaweza kushinda. Namalizia kwa kuwashukuru tena ndugu zangu, na washukuru waandishi, na washukuru kwa Watanzania wote, na washukuru sana wenzetu wa Egypt. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Egypt, Mungu ibariki mradi huu, na yabarikiwe mahusiano mazuri kati ya Misri na Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikia.